Karibu Minja Kilimo, karibu darasani. Na leo tumekuletea darasa mahususi na darasa maridhawa kabisa kwa ajili yako ambalo hupaswi kulikosa. Mbele yako nina mifuko miwili ya mbolea kama ambavyo unaweza ukaona. Nina mbolea hii inaitwa Fomi Kuzia na hii ni Fomi Otesha. Fomi Kuzia na Fomi Otesha. Hizi ni mbolea za kutengenezwa za viwandani. Sasa somo letu la leo litakuwa na kichwa cha mada jinsi ya kusoma namba zinazoandikwa katika mifuko ya mbolea. Namba zenyewe ni hizi, unaweza kuona namba hizi. Jinsi ya kusoma hizi namba. Najua wakulima mnakutana na hizi namba lakini hamuelewi zinamaanisha nini, hamuelewi. Sasa darasa hili la leo linakuhusu, utajifunza jinsi ya kusoma namba hizi na zitakusaidia katika kufanya uzalishaji wako na katika kufanya uchaguzi wa mbolea sahihi ya kutumia. Ambatana pamoja nami mpaka mwisho wa video hii. Itakuwa ni ndefu, lakini itakuwa na manufaa zaidi kwako. Usikatishe, twende pamoja. Kama nilivyotangulia kusema kwamba darasa letu la leo litakuwa linahusu jinsi ya kusoma namba zinazoandikwa katika mifuko ya mbolea. Lakini kabla sijaanza, naomba nikupitishe kidogo upate kuelewa mbolea ni nini kabla hatujaenda kuanza kusoma namba. Ujue mbolea ni nini na inafanya kazi gani kwenye mimea. Kwa muktadha wa kitabu chetu tulichokiandika cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, tumeeleza kwamba mbolea ni kitu chochote cha kutengeneza ama cha asili ambacho kinatumiwa kwenye udongo, kinatumiwa kuwekwa kwenye udongo ama kupulizwa kwenye majani ya mmea kwa ajili ya kupatia mmea virutubishi ambavyo vitauwezesha kukua na kutumia katika ukuaji wake. Hiyo ndo maana ya mbolea, ama kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema mbolea ni chakula cha mimea. Mbolea imegawanyika katika makundi. Mbolea imegawanyika katika makundi na kuna makundi makuu matatu ya mbolea. Kuna mbolea za kukuzia, mbolea za kupandia na mbolea za maua na matunda. Kwa hiyo sitaeleza sana katika hayo makundi matatu ya mbolea kwa sababu yana upana wake, lakini nitakushauri kama bado hujasoma kitabu chetu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, basi uagize sasa, na katika kile kitabu kimeeleza makundi hayo yote matatu ya mbolea na mifano yake na kila kundi la mbolea na kazi zake kwa mmea. Mkulima, naomba uelewe kwamba mbolea yoyote iwe booster ya maji, na maanisha ya kupulizia kwenye majani, ama mbolea kama hizi ambazo tunaweka kwenye udongo, zinatoa aina kuu mbili za virutubishi. Na aina ya kwanza tunaita macronutrient, inatoa macronutrient, na aina ya pili inatoa virutubishi vinavyoitwa micronutrient, MI, micronutrient ama trace element. Na virutubishi hivi kimsingi wake virutubishi vikuu vya awali ama macronutrient, au kwa Kiingereza kingine tunasema ni primary macronutrient, na kuna secondary macronutrient. Naomba unielewe hapo. Kwa hiyo kwenye macronutrient zimegawanyika mara mbili, kuna primary macronutrient na kuna secondary macronutrient. Kwa hiyo kuna virutubishi vikuu vya awali, lakini tena kuna virutubishi vikuu tena ila ni vya upili. Maana yake ni kwamba hivi vikuu vya awali vinahitajika kwa wingi zaidi katika maisha yote ya mmea, na hivi vikuu vya upili vinahitajika, lakini si kwa umuhimu kama vilivyo hivi vya awali. Maana yake ni kwamba mfano sisi binadamu ili tuishi tunahitaji chakula, na vyakula viko vya aina nyingi, lakini sana sana tunahitaji vyakula vinavyoupa mwili nguvu, vinavyotoa carbohydrate. Lakini kuna matunda, kuna protini. Kwa hiyo imekaa namna hiyo. Kwa hiyo sasa kundi la primary macronutrient, virutubishi vikuu vya awali, ndio tunaita nitrogen, phosphorus na potassium, ama kwa kifupi zinaitwa NPK. NPK. Hilo neno wakulima ni maarufu sana, mnalifahamu sana.
Nahitaji mbolea ya NPK. Sasa hiyo NPK, hivyo ni virutubishi vitatu ambavyo ni vikubwa na ndivyo vinavyohitajika zaidi kwa mmea katika hatua zote za ukuaji. Lakini virutubishi vikuu vya upili ama secondary macronutrient navyo viko vitatu. Tuna calcium, tuna magnesium na tuna sulfur. Hivi vitatu navyo ni vikubwa, vinahitajika sana katika hatua zote za ukuaji wa mmea. Nafikiri umenielewa hapo sasa kwenye virutubishi vikuu vya awali kwa mmea, virutubishi vikuu vya upili kwa mmea, na hayo yote yameelezwa vizuri kwenye kitabu. Lakini micronutrient ama trace element, kundi hili la micronutrient ni vile virutubishi vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa na mmea, na mara nyingi havipatikani kwenye mbolea hizi tunazozitumia za kuweka chini, za kwenye udongo havipatikani. Kwa ndio maana kukawa na booster ama tunaita foliar fertilizers, mbolea za maji, vile tunavipata kule viko vingi. Kuna madini chuma iron, kuna chlorine, kuna manganese, kuna boron, kuna copper, vyote hivyo vinapatikana katika mbolea za maji. Lakini msingi mkuu ambao tunasema ni virutubishi vikuu vya awali na virutubishi vikuu vya upili vinapatikana kwenye mbolea hizi. Na miaka ya nyuma kidogo virutubishi vikuu vya upili vilikuwa havipatikani kwenye mbolea hizi za kuweka chini, vyote vilikuwa vinapatikana kwenye mbolea za booster, kwa maana ya calcium, magnesium, sulfur. Ulikuwa huwezi kuzikuta zikiwa zimeainishwa pia kwenye mbolea hizi za kuweka chini, ila teknolojia inavyozidi kwenda mambo kwa sasa hivi virutubishi vikuu vya awali ambavyo ni NPK pamoja na virutubishi vikuu vya upili vyote vinapatikana katika mbolea hizi. Naamini kwa utangulizi huo sasa umepata mwanga kidogo, umeelewa kidogo kuhusu mbolea, mbolea ni nini na makundi hayo ya mbolea na aina ya hivyo virutubishi katika makundi hayo. Sasa kama ndivyo, kama hapo tumeelewana vizuri, sasa niruhusu tuendelee mbele. Twende sasa tukaanze kuona namba zile zinazoandikwa katika mifuko ya mbolea. Ni kwa nini hasa zinaainishwa hizo namba? Zina maana gani haswa? Na hapo ninaomba unifuatilie kwa makini mkulima, nitajitahidi kutumia lugha rahisi sana ili unielewe na ikusaidie kuongoze katika kufanya machaguzi sahihi ya mbolea za kutumia katika zao lako, katika kilimo chako. Twende pamoja. Kwa kuanza kudadavua sasa namba zinazoandikwa katika mifuko ya mbolea, tuanze na mbolea yangu ya mkono wa kulia, fomikuzia. Tuanze na fomikuzia ama mbolea ya kukuzia. Mbolea hii haina tofauti na mbolea zingine za kukuzia, mfano urea. Sasa nini kinachokufanya ujue kwamba hii ni ya kukuzia, hii ni ya kupandia, hii ni ya kuzalishia maua na matunda? Ni namba hizi zinazoandikwa, kwa maana ya kila kirutubishi kimeainishwa kinapatikana kwa asilimia ngapi kwenye mbolea husika. Na ambacho ukijui mkulima, katika mbolea hizi, mbolea zote iwe ya kukuzia, iwe ya kupandia, iwe ya kuzalishia maua na matunda, zina mchanganyiko mkuu wa NPK, nitrogen, phosphorus na potassium. Huu ndo muhimili, haukosekani. Kinachobadilika ni tunacheza na namba sasa. Ndio siri ninayotaka nikufundishe leo. Hapo ndiko kunakobadilika. Ikiwa ya kukuzia, kuna kirutubishi fulani kinakuwa kwa wingi. Ikiwa ya kupandia, kuna kirutubishi fulani kinakuwa kwa wingi ambacho kinahitajika sana kwa wakati huo. Sasa ninaomba unielewe hapo tunapokwenda katika kipengele hicho, na naomba unifuatilie kwa makini sana. Nitajitahidi kwenda taratibu ili uweze kunielewa na uweze kuipata elimu hii isiyogoshiwa ambayo utaipata Minja Kilimo pekee. Kwa kuanza sasa, tuanze na fomikuzia. Na katika fomikuzia unaweza ukaona nitrogen ipo kwa asilimia 21. Nitrogen iko kwa asilimia 21. Phosphorus oxide ambayo hii compound ikishavunjwa vunjwa sasa, kuna chemical reaction inayofanyika baada ya kuiweka kwenye udongo, Inavunjwa vunjwa ndipo inazalisha phosphorus, ipo kwa 0%, maana yake hakuna phosphorus. Lakini potassium oxide ipo kwa 8% katika mfuko huu wa kilo 25. Huu mfuko ni kilo 25. Na kuna elements zingine zilizoongezeka ambazo kwenye utangulizi nilishakueleza kwamba kuna virutubishi vikuu vya upili, secondary macronutrient. Nikasema kuna calcium, kuna magnesium na kuna sulfur. Kwa unaweza ukaona katika mfuko wetu huu tuna calcium nayo imeainishwa hapa, ipo kwa 4%, lakini magnesium oxide ipo kwa 2%. Sasa twende sasa nikaanze kukueleza nini maana ya hizi namba, kwa nini zimeainishwa namna hii, kwa nini kuna 0, kwa nini kuna 21. Nitajitahidi kutumia lugha rahisi ili tuelewane, na hapa ni eneo la msingi sana mkulima unapaswa kulizingatia, litakuongoza na litakusaidia sana katika shughuli zako za kila siku. Sasa tukiangalia katika hii composition ya hizi elements zilizopo katika mfuko huu wa mbolea ya kukuzia, ni namba ipi ambayo iko kwa wingi? Maana yake ni nitrogen ndio iko kwa 21%. Na turudi pale nilikueleza kwamba mifuko yote inakuwa ime contain elements tatu, NPK ndio hii hapa, NPK. Unanielewa mkulima? Hii ni urea lakini ina NPK ndani yake. Lakini nitrogen iko kwa 21% ambayo kimsingi ndiyo haswa tunayoihitaji katika hatua ya mmea unapokuwa. Na ikumbuke kwamba katika kitabu tulieleza hizi element zote tatu, tumeeleza kazi zake, kila element imeelezwa kazi zake. Hapa nitaeleza kwa ufupi. Nitrogen kazi yake kubwa ni kukuza mmea, tunasema ni growth element ama growth nutrient, inasaidia katika growth ya mmea na sana sana inasaidia katika kuhakikisha mmea unachipua, tunasema vegetative. Katika ile stage ya vegetative stage, hii ndiyo ambayo haswa kirutubishi kinachohitajika. Kwa hiyo hii mbolea tutaitumia kwenye mmea ambao upo kwenye hatua ya kukua, mmea ambao uko wiki ya pili kwenda wiki ya tatu toka umepandikizwa, ndio tunatumia mbolea hii kwa mazao ambayo tunapandikiza. Lakini kwa mazao kama mahindi, mbolea hii tunaitumia baada ya kupanda, tunaanza na otesha. Baada ya hapo, ndani ya mwezi mmoja tunakuja tunatumia mbolea hii ya kukuzia kwenye mazao kama mahindi. Kwa mahindi yenye mwezi mmoja na kuendelea, tunashauri utumie urea ama fomikuzia kwa ajili ya kukuza. Lakini tukija kirutubishi cha pili ni phosphorus. Katika mfuko huu wa fomikuzia ama mbolea ya kukuzia hakuna phosphorus, ni sifuri. Ni sifuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi kuu ya phosphorus tumesema ni kubusti mizizi, ukuaji wa mizizi, lakini kubusti shina la mmea. Hizo ni kazi kubwa za phosphorus ambazo zinafanywa na phosphorus. Sasa katika hatua hii tunaamini mmea huu, mkulima huyu ana elimu sahihi ya mbolea, na tunaamini hatua ya mwanzo ambayo phosphorus ilikuwa ikihitajika alitumia, na ndio maana kwenye mfuko huu hawajaweka phosphorus. Kwa phosphorus hapa ni hakuna, kwa sababu hapa mmea tayari umeshakuwa, ushajiweka vizuri, umejizatiti, sasa unahitaji ubustiwe kuchipua. Sijui unanielewa hapo mkulima? Najitahidi kutumia lugha rahisi ili unielewe. Na kirutubishi cha tatu ni potassium. Potassium katika fomikuzia ipo kwa 8%. Unaweza ukaona utofauti kati ya nitrogen 21%, potassium 8%. Maana yake potassium ipo kwa kiasi kidogo. Kwa nini imewekwa kwa kiasi kidogo? Kwa sababu kwa hatua hii ya ukuaji wa mmea wetu ilipofikia inahitaji potassium kwa kiasi kidogo, lakini inahitaji nitrogen kwa sehemu kubwa. Unanielewa? Lakini tuna calcium. Sasa wakulima wengi tunatumia mbolea ya kani kwa lengo la kutafuta calcium, na mara nyingi tunaitumia mmea ukiwa hatua ya maua na matunda, hasa kwa wakulima wa nyanya. Wakulima wa mboga mboga hasa ndio mnaotumia sana mbolea. Kwa hiyo wakulima wa nyanya mnafahamu na Calcium nyie kani mnaitumia hatua ya maua na matunda. Lakini unaweza ukajiuliza mbona hii mbolea ni ya kukuzia na calcium imewekwa ni ya nini? Calcium imewekwa kwa sababu kumbuka tumesema calcium ni kirutubishi kikuu cha upili, ni secondary macronutrient, inahitajika sana na mmea. Na kazi kubwa ya calcium inafanya kazi ya inasaidia kwenye cell division, kwenye ukuaji wa cell, cell growth and cell division katika mmea, lakini inasaidia kufanya nini? Strength, kuupa mmea uimara. Kwa mfano kwenye hatua ya matunda tunapenda zaidi kuitumia kwa sababu tunahitaji ikomaze seli za tunda ili liwe imara, liweze kupambana na hali ya kimazingira. Lakini kwenye ukuaji pia calcium inahitajika kwa sababu inatusaidia kuzalisha cell, na ili mmea ukue unahitaji cells. Development of cells inatakiwa uwe vizuri, na ndio maana kwenye kuzia wametuwekea calcium japo ipo kwa kiasi kidogo. Na mwisho ni magnesium. Unaweza ukajiuliza kwa nini wameweka magnesium na wakati hii ni mbolea ya kukuzia? Tumeeleza kwenye kitabu vizuri kabisa kazi kubwa ya magnesium ni tunaweza tukasema inasaidia mmea kuweza kufyonza madini ya phosphorus. Kwa hiyo ni ina act as a carrier of phosphorus to be available to plant. Kwa hiyo hii ni carrier, magnesium ni carrier ambayo inasaidia phosphorus iweze kupatikana kwa mmea. Mfano rahisi ni ugali. Ndiyo, ugali. Kati ya kula ugali bila mboga na kula ugali wenye mboga, hivyo vitu vimekaaje? Ugali mkavu unauonaje? Kula ugali bila mboga, unaona jinsi ilivyo ngumu. Unaweza ukajikaza, lakini utakula tonge la kwanza, la pili, ukishakabwa huwezi kuendelea. Kwa hiyo jinsi ambavyo unakuwa umetengewa ugali lakini hauwezi kuula mpaka umepata mboga. Si mnanielewa hapo jamani? Naenda taratibu, mnanielewa? Yes. Kwa hiyo kama ambavyo huwezi kula ugali bila mboga, ndivyo hivyo hivyo mmea hauwezi kufyonza phosphorus inayo uhitaji pasipokuwa na magnesium. Unaona kazi ya magnesium jinsi ilivyokuwa kubwa, na ndio maana wameiweka na yenyewe iendelee kupatikana kwenye mmea ili katika mmea unavyoendelea kukua uweze kufyonza phosphorus kiurahisi. Naamini unanielewa, ninatumia Kiswahili rahisi sana na epuka kutumia maneno magumu magumu ya kitaalamu ili tuelewane. Kwa hiyo mfano huo wa ugali ulete hapa sasa kwenye mbolea, kwamba jinsi ambavyo huwezi kula ugali mkavu, ila ukipata mboga tu, yaani ugali unashuka. Wakati mwingine upate hata sukari, uchovye lile tonge kwenye sukari, unaweza kuumeza, lakini tonge kavu kabisa very difficult. Kwa hiyo kwa mmea ni hivyo hivyo, bila magnesium mmea hauwezi kufyonza phosphorus, hata kama ukaweka mbolea ya phosphorus, lakini kusipokuwa na magnesium haiwezi kuchukuliwa ile phosphorus ambayo inahitajika. Mpaka hapo nafikiri umenielewa. Nimefafanua kwa lugha rahisi kwa hizi namba ambazo zinapatikana kwenye fomu kuzia. Sasa tuje kwenye fomu otesha, alafu tuone tofauti ya hizi namba. Utofauti wake ni upi kati ya fomu kuzia na fomu otesha, ama kati ya mbolea kukuzia na mbolea ya kupandia? Endelea kukaa, usiondoke, usikatishe hii video, endelea kuifuatilia mpaka mwisho ili uelewe vizuri darasa hili. Tuje sasa kwenye fomiotesha ambayo hii tumesema ni mbolea ya kupandia. Hii ni sawasawa na DAP, kwa majina mengine ni sawasawa na Yaramila Otesha. Ni sawasawa na Minjingu Otesha hii. Kwa hiyo majina yanabadilika kutokana na kampuni lililozalisha mbolea. Sasa katika fomiotesha tunaona nitrogen iko kwa 9%. Nitrogen iko kwa 9%. Phosphorus ipo kwa 22%. Phosphorus inapatikana kwa 22%. Potassium iko kwa 4%. Calcium ipo kwa 13%. Unaona utofauti huo?
Naomba unielewe. Na magnesium ipo kwa 2%. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini katika Fomiotesha calcium imewekwa nyingi ukilinganisha na Fomikuzia ambayo calcium ilikuwa 4, huku 4, huku 13. Nitrogen huku 21, huku 9. Phosphorus huku 0, huku 22. Potassium huku 8, huku 4. Unaona eh? Kwa hiyo kwa mantiki hii sasa inatueleza dhahiri shairi kwamba Fomiotesha ama mbolea ya kupandia ina kiasi kikubwa cha phosphorus kwa sababu hatua hiyo ya mmea inahitaji zaidi phosphorus. Katika kitabu tumeeleza hatua kuu 4 za ukuaji wa mmea, na katika kila hatua tumeeleza mahitaji ya mbolea inayohitajika. Kwa hiyo katika hatua ya kupanda ama kupandikiza, mmea unahitaji zaidi phosphorus. Ndio maana Fomiotesha wametuwekea phosphorus nyingi kuliko hivi virutubishi vingine. Nitrogen ipo kwa asilimia chache kwa sababu nitrogen kazi yake ni kukuza. Kwa pamoja na kwamba mmea unahitaji phosphorus ili uimarishe mizizi, lakini ukiimarisha mizizi peke yake bila kuwa na kirutubishi kitakachochochea mmea uweze kukua, maana yake bado unakuwa kazi unayoifanya ni sawasawa na hakuna. Kwa ndio maana umeweka nitrogen chache ili mmea pia uendelee kukua huku unaendelea kujiimarisha kutengeneza mizizi. Nafikiri mnanipata sasa na umeanza kunielewa sasa na umeanza kuielewa mbolea sasa. Yes. Hayo ndio madini kutoka Minja Kilimo. Kwa hiyo kwa nini calcium iko nyingi? Kwenye phosphorus, kwenye otesha tuna calcium 13%. 13. Lakini huku kwenye kuzia tulikuwa na calcium 4% tu. Maana yake huku iliwekwa kwa kiasi kidogo sana. Nimekueleza awali kwamba calcium inasaidia kuimarisha seli za mmea na ukuaji wa mmea. Kwa hiyo katika hatua hii ya otesha ndo kwanza tumepanda mmea, au ni nyanya basi ndo umeihamishia bado ni dhaifu. Kwa hiyo inahitaji ipate kichocheo ambacho kitachochea uzalishaji wa seli kwa haraka ili mmea uweze kukua kwa haraka. Lakini magnesium kama kawaida ipo ili iweze kuwezesha phosphorus iweze kuchukuliwa na mmea. Naamini umenielewa hapo. Nimezungumza taratibu kwa lugha rahisi kabisa. Natumai umenielewa kwamba hizi namba zinakuwaje na zinamaanisha nini. Sasa baada ya kukufafanulia hivyo katika mbolea hizi mbili tulizonazo, nipende kukufungua zaidi kwamba sasa ambacho unatakiwa kufanya mkulima, inapaswa kwanza, kama bado hujasoma kitabu chetu, tunashauri ukisome. Hiyo ni kwa manufaa yako binafsi, kwa sababu kile kitabu kimeeleza kiundani sana kuhusiana na hizi elementi zote, kazi zake, na iwapo zitapungua au zitakosekana madhara yake kwa mmea ni yapi na dalili zake ni zipi. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu utaweza kuzungumza na mimea yako wewe mwenyewe kwa kuitazama ukajua, okay, hapa huu mmea hauna phosphorus, kwa hiyo unadai phosphorus. Sasa nifanyeje? Tayari kitabu tumeeleza hizi namba, tumefafanua vizuri kwenye kitabu, unaelewa kabisa kwamba okay, nikatafute mbolea ambayo ina phosphorus kwa wingi ili niweze kuweka katika mmea wangu huu. Kwa hivyo sasa, ambacho unapaswa kuzingatia unapoenda dukani kununua mbolea, haya ni majina ya biashara. Hii Fomiotesha, hili ni jina la biashara, ni sawasawa na yani, hii ni kampuni, kwa hiyo lazima iwe na utambulisho wake. Huu ni utambulisho Fomi, Fomi, Fomi. Kwa hiyo mtu akisema Fomi tayari unaelewa kwamba okay, hizi ni mbolea kutoka kiwanda cha Itracom. Mtu akisema Yara tayari unaelewa okay, ni mbolea kutoka kampuni ya Yara. Yara Nitrabor, Yara Microbe, Yara Otesha. Unaona eh? Kwa hiyo hili ni jina la biashara, ila hiki kilichomo humu kipo kwenye mbolea zote, haijalishi ni kampuni gani. Yara, chukua mbolea za Yara. Hii ni Fomiotesha, chukua Yara Mila Otesha, alafu cheki hizi composition zake, utaona hii NPK lazima iwepo, huu mchanganyiko wa NPK lazima uwepo na Elementi zingine ndogo ndogo zinakuwepo. Kwa hiyo ambacho unapaswa kukizingatia mkulima mwenzangu kwamba soma vizuri kitabu kwa makini, uelewe, ili uielewe kila hatua ya ukuaji wa mmea na ni kirutubishi kipi haswa kinachohitajika zaidi. Ukishafaulu hapo kuelewa kwamba mmea nikiupanda tu unahitaji zaidi phosphorus, basi ukija kwenye mfuko wa mbolea umekutana na fomi, basi anakupa fomi kuzia, utasoma utaona phosphorus ipo kwa 8%, kwa asilimia hamna phosphorus kwenye fomi kuzia, hakuna phosphorus. Maana yake utakuwa na uweledi wa kumwambia muuzaji kwamba hii kwa hatua zangu, kwa hatua ya mazao yangu hainifai, nahitaji ambayo ina phosphorus. Akikupa otesha utaona phosphorus ipo kwa 22%, utaona hii inanifaa kwa hatua za ukuaji wa nyanya zangu au wa mazao yangu. Hiyo ndo concept kubwa ambayo nilikuwa natamani kushare na wewe mkulima, nilikuwa natamani uipate ili usiteseke, usiwe mtu wa kumangamanga, unanunua mbolea hata uelewi unachoenda kuweka kwa hatua ambayo mmea wako umefikia, uelewi inatoa nini. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa sahihi ambayo yanatuwezesha kufanya kwa weledi. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikushukuru kuendelea kutusapoti na nitafurahi zaidi kama nitaona likes za kutosha hapo chini kama video hii imekuwa ni msaada zaidi kwako. Utakapo like zaidi video hii utawasaidia na wengine kupata maarifa haya. Maana yake video hii YouTube wataweza kuiona na watajua kwamba imekuwa ni msaada mkubwa kwa watu na itakuwa pushed kwa watu wengine wengi zaidi, waione wengi zaidi wakulima wenzetu, kama ambavyo Minja Kilimo kwa mapenzi kabisa tumeshare na wewe. Basi tunaomba likes hapo chini, tunaomba comment za kutosha hapo chini, ili na mwingine naye apate kuiona video hii na apate elimu hii ambayo itamsaidia katika shughuli zake. Nitafurahi sana kama nitaona likes za kutosha, utakuwa ni upendo wa hali ya juu. Lakini nitafurahi sana nikipata oda za vitabu ili muweze kutanua fikra zenu na muweze kuelewa hasa mbolea ni nini na muweze jinsi ya kuzitumia kiuchumi kabisa, na hiyo itakuwa na faida kwako na kwangu pia, utakuwa umesupport kazi yangu. Mpaka hapo sina la ziada, nikushukuru kwa kuweza kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane wapi? Shambani.